Rubaba TV.
In Tanzania,
Upande wa kisiasa
in politics,
kuna vyama na demokrasia kwenye taifa la Tanzania, lakini Mungu alinionyesha ng'ombe mmoja mnene sana,
parties and democracies, the Lord showed me a very big bull
alafu amevishwa nguo ya kijani.
is dressed up
Hivi karibuni tumeona na tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii mambo kadha wa kadha yakiendelea, hususan kwenye upande wa kisiasa. Tumesikia upande wa Chadema wakizungumzia mambo kadha wa kadha na kupanga maandamano, lakini pia tumemsikia kama unavyosikia Wakili Mwabukusi naye akiongea kwake, na upande huu Paul Makonda na CCM wakizungumza ya kwao. Kwa hiyo kumekuwa kuna mambo kadha wa kadha ambayo yakiendelea hasa katika upande wa kisiasa. Na ni kawaida sana kusikia watumishi wa Mungu wakizungumzia mambo kadha wa kadha au wakitoa utabiri katika mambo tofauti tofauti, hasa katika upande wa kisiasa, upande wa kimichezo na mambo tofauti tofauti. Na hivi karibuni, siku chache zilizopita hapa nyuma, tumemsikia Prophet Rolinga ambaye naye alizungumza na aliweza kutoa utabiri wake kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea na mambo ya kisiasa hapa. Na utabiri wake ulikuwa ni mzito kidogo, akizungumzia namna ambavyo alivyoona hasa kwa upande wa kisiasa, kwa upande wa nchi yetu hii. Sasa kupitia TV yake Haleluya TV aliweza kurusha kipande hicho kikielezea na akiweza kusema maono yake jinsi alivyoyaona. Nimekuwekea hapa kipande ili uweze kuona, lakini pia toa maoni yako hapo kwenye comment. Je, wewe unazungumzia nini kuhusiana na utabiri wa Prophet
in Tanzania,
Upande wa kisiasa
in politics,
kuna vyama na demokrasia kwenye taifa la Tanzania, lakini Mungu alinionyesha ng'ombe mmoja mnene sana,
parties and democracies, the Lord showed me a very big bull
alafu amevishwa nguo ya kijani,
is dressed up a green cloth
lakini akachanika chanika vipande.
that was torn into pieces.
Na waliokuwa wanamlalua na kumchana chana ni ng'ombe wenzake, wanyama wenzake wengine ambao na wao wana uniform kama hiyo.
The ones who are tearing are the fellow cows. They are in the same uniform.
Mungu akaniambia tafsiri yake, vyama vya upinzani kwenye siasa ya nchi
The interpretation the Lord told me. The opposition parties in the country,
havitakuwa na nguvu sana, nguvu yao itakuwa ndogo
they won't be strong. Their power will be very little.
mpaka visaidiwe tena, ni kama vinakufa.
And they are backed up.
Lakini ndani ya chama tawala ndo kutatokea mtanange kuliko vyama pinzani vilipokuwepo.
In the ruling party, there will be divisions than opposition parties.
Kutakuwa na mvutano kwenye hiki chama kikubwa cha utawala, mvutano wa kisiasa ndani ya chama chao.
They'll stretch each other, stretch for in their parties.
Hali ya kisiasa itakuwa mbaya, hasa kwa chama tawala, wao kwa wao kuumizana,
The party situation will be very worse, especially the ruling parties. They will hurt each other
kuumizana kwa mambo mbalimbali,
in different things.
ajali za kutengeneza, magonjwa ikiwemo paralysis ambazo ni stroke, kupotea watu, vifo na kadhalika,
They create accidents, disease, paralyzing, stroke, death, and so on.
kwa njia za kishirikina.
Through witchcraft.
Lakini kutakuwa na kuumizana kwa nguvu ya mamlaka kila mtu alionayo ndani yake,
They'll tear up each other, the power, authorities they have.
na itakuwa ngumu sana walioko chini kuinuka.
To be very hard for those who are underground to rise.
Kwa hiyo, kwa sababu walioko chini kuinuka itakuwa ngumu, hawa vijana wanaochipua kwenye hicho chama kikubwa tawala, na wao wanatamani kushika madaraka, kutatokea shida,
Because those who are underground will be hard. The young men who are rising, the ruling party, they want leadership, that will be a problem.
vurugu.
Violence.
Kwa tuombee sana.
We should pray.
Uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa 2024
Election.
utakuwa ni uchaguzi ambao hujawahi tokea kwenye taifa hili, kwa sababu utagubikwa na vitendo viovu sana, ikiwepo rushwa, kutokutenda haki, na vurugu itakuwa kubwa mno
It will be election that has never happened. There will be evil things of the local leaders election. There will be corruption, not doing right. There will be a lot of violence
kwenye uchaguzi huo.
Na hiyo ni ishara na alama au indicator inayoonyesha kitakachotokea 2025.
That's the sign. An indicator what will happen in 2025.
Kwa hiyo kikubwa cha kuomba ni kuombea sana chama cha siasa, chama cha utawala.
The big thing to pray about. Let's pray for the political party,
Wanachama wa chama tawala ni vyema kuomba kuliko kutegemea nguvu zingine.
the ruling party. Then depending on other powers, we should pray.